Mnamo mwaka wa 2011, twiga wa Rothschild walirejeshwa eneo la Ruko ambalo linaaminika ni asili yao. Hatua hiyo pia ilikuwa ni katika juhudi za kutafuta amani ya kudumu kati ya jamii za Pokot na Ilchamus. Jamii za Ilchamus na Pokot zilizokuwa zikizozana zilikusanyika chini ya hifadhi moja ya jamii Ruko ili kuwalinda twiga hawa. Jina la Ruko linatokana na vijiji viwili vya jamii hizi, Rugus na Komolion.
Na madhumuni ya kurudisha giraffe ilikuwa kuweza kuleta jamii mbili ambayo walikuwa wanasozana, ambao walikuwa wanaishi hapa, ambayo ni Pokot na Ilchamus. Zamani Pokot na Ilchamus hawakuwa wanaweza kuonana, haungeweza kupata hawa kama wanaketi kwa pamoja, lakini leo mumeshuhudia vile wanatangamana, vile wanakula pamoja, vile wanasherekea, na ile kitu ambayo imeleta hawa pamoja ni conservation ya giraffe. Ndio maana tuko hapa leo.
Mwaka wa 2020, wakati maji katika ziwa Baringo yalipoongezeka kwa kiwango kikubwa zaidi, ilikuwa ni tishio kubwa kwa twiga wa Rothschild katika kisiwa cha Longicharo mashariki mwa ziwa Baringo. Twiga walikabiliwa na changamoto nyingi. Kati ya ndama wanane waliozaliwa, ni wawili pekee walionusurika nyikani, huku wengine wakiaminika kuliwa na chatu. Hapo ndipo shirika la huduma ya wanyamapori la Kenya KWS na shirika la uhifadhi wa jamii la Ruko yalipohamisha twiga 7 kutoka kisiwani hadi katika hifadhi. Hatua hiyo ya kuwaondolea hatari ya kuangamia kutokana na ongezeko la maji pia ilikuwa ni ushirikiano wa Northern Rangelands Trust NRT na shirika la Marekani la Okoa Twiga Sasa, yani Save Giraffes Now. Idadi ya twiga sasa imeongezeka hadi 14.
This community has been in wrangles for years, and they wanted to find a way that they can actually can live together in peace. So the giraffe was seen as a symbol of peace. The giraffe was seen as an animal that can bring peace to this community. The community can live together again. And for the last 13 years, this community has been living harmoniously with the wildlife, with the livestock, and amongst the two communities themselves.
Na hapa alikuwa ni area yetu kwa jamii wawili, Jemisi na Pokot. Alafu Masusu kidogo akakuja akasema giraffe ndio nakuja kukutanisha sisi. Kwa hivyo sasa hapa sisi tuko na giraffe, tuko na Pokot na Jemisi, tumekuwa kitu kimoja.
Tukaona majirafu wanatuletea faida sana, sababu watoto wetu wanasoma, watoto wetu wamepata masomo na tumefurahia sana kwa hapo. Tukaona watoto wetu ya Jemisi na ya Pokot pamoja wanasikana na wanasoma pamoja, na hiyo basari wanapata, tunakaa mzuri sana, tunagawia huko na huko, watoto wetu naendelea na tunafurahia majirafu sana.
Kulingana na mlinzi wa hifadhi ya Ruko, sababu kuu za kupungua kwa twiga wa Rothschild ni pamoja na uharibifu wa makazi yao ya asili na uwindaji haramu. Katika jamii ya Pokot, mkia wa twiga hutumiwa katika sherehe za kitamaduni.
Karne moja iliyopita hawa twiga walikuwa eneo hili la Baringo, na kulikuwa na sheria ambazo hazikuwa zinalinda siku hiyo mambo ya uwindaji haramu, so sikaliwa, sikawawa. Na kitambo kulikuwa na tamaduni ambazo walikuwa wanatumia mkia wa twiga kufanyia tamaduni zao za kimila. Wakati iliharamishwa na ikawekwa nguzo kwa upande wa wabunge, wakapitisha sheria ambazo zinaharamisha uwindaji haramu hasa upande wa twiga na wanyama wengine. Lakini kwa kusema tu, kwa sababu leo ni siku ya twiga, hawa twiga tumeona kwamba wamerudi area yao, original home range.
Wakati wa siku ya twiga duniani ambayo huadhimishwa kila tarehe 21 Juni, jamii hizi mbili hushiriki maadhimisho kwa kuimba na kucheza. Wanafurahia twiga wa Baringo kwani ni zawadi maalum iliyowaletea amani ya kudumu katika mpaka wa Baringo Kusini na Tiaty.
This was a buffer zone which was being created to bring the communities together. So the giraffe is playing a center role because it was the first animal. Saa hii iko na mwaka 12 ikiwa hapa. Imeleta communities together. They can now talk, they can share Na communities wameintegrate and they have their children wamerecruitiwa, wameemployiwa hapa na wengi wanafanya kazi pamoja, na tunaona amani ikiletwa na giraffe. Kwa hivyo tunahusishwa sana na tunafurahia. Nikiwa kiongozi nafurahia kwa sababu kila wakati ukipata watu wanafurugana, wakipigana, unaona kwamba development haiwezi ingia.
Kuna twiga chini ya 3,000 wa Rothschild waliosalia barani Afrika na takriban 800 pekee wanapatikana nchini Kenya. Takwimu hizo za mwaka wa 2018 ni kwa mujibu wa Muungano wa Kimataifa wa Uhifadhi wa Mazingira. Winnie Tuitoek, Runinga ya K24.